Karibu AjeFarms, mashamba yanayotembea. Unaweza ukafanikiwa kufuga vizuri sana na kuishia kupata mayai tu. Idadi ya mifugo yako haiwezi kuongezeka kamwe bila kufanikiwa kutunza mayai na kutotolesha mayai hayo ili kupata vifaranga. Je, ni mambo yapi ya kuzingatia wakati wa utunzaji wa mayai kwa ajili ya kutotolesha? Na yapi ya kuepuka? Mayai yapi ni ya kuku, mitetea? Mayai yapi ni ya jogoo ama koo? Katika kipindi hiki nitafundisha mambo 6 muhimu ya kuzingatia wakati wa ukusanyaji, utunzaji na uchunguzi wa mayai kwa ajili ya kutotolesha. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama kipindi hiki, hakika unakosa uhondo. Like na subscribe sasa kabla ya kutoa maoni au kuuliza swali chini ya video hii. Hakikisha unatazama kipindi hiki hadi mwisho ili usifanye makosa yanayofanywa na wafugaji wengi. Twende kwenye mapumziko mafupi na kisha turejee hapa kujifunza kila unachotakiwa kufanya ili kufanikiwa katika kubadili mayai kuwa vifaranga kwa ufanisi wa hali ya juu.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AjeFarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AjeFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AjeFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AjeFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AjeFarms. Wote mnakaribishwa.
Baadhi ya mambo ya kuzingatia wakati wa utunzaji wa mayai kwa ajili ya kutotolesha ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza, epuka kuyagonganisha au mtikisiko wa mayai. Kutikisa mayai kunaweza kusababisha kuharibu kiini cha yai. Jambo la pili, kuchagua mayai yenye ubora wa hali ya juu. Mayai yanayofaa ni yale yasiyo na uchafu, nyufa, umbo lisilo la kawaida, ukubwa wa wastani na yaliyotagwa na kuku aliyepandwa na jogoo. Kwa kuzingatia haya, ni vyema kujua uwiano sahihi wa mitetea na jogoo, ambayo ni vyema katika kila mitetea 7 hadi 10 awepo jogoo mmoja. Jambo la tatu, hifadhi mayai sehemu yenye hali ya hewa nzuri. Tunza mayai sehemu safi na salama ili yasishambuliwe na wanyama, mfano nyoka. Chombo cha kuhifadhia mayai kiwe kikavu. Pia unapoyaweka kwenye makasha au tray, eneo la yai lililochongoka lielekezwe upande wa chini. Mayai yanapaswa kuhifadhiwa kwenye nyuzi joto 10 hadi 15 na unyevu 65 hadi 75. Mayai ya kutotoleshwa yasizidi siku 10 tangu yalipotagwa. Mayai yanayofaa ni yale yasiyo na uchafu, nyufa, umbo lisilo la kawaida, ukubwa wa wastani na yaliyotagwa na kuku aliyepandwa na jogoo. Kwa kuzingatia haya, ni vyema kujua uwiano sahihi wa mitetea na jogoo, ambayo ni vyema katika kila mitetea 7 hadi 10 awepo jogoo mmoja. Hii itachagiza kupata mayai yaliyorutubishwa. Yai linapotagwa, weka alama ya tarehe au namba kwa kutumia penseli. Mayai ya kutotoleshwa yasizidi siku 10 tangu yalipotagwa. Jambo la nne, kumtayarisha kuku wa kuatamia.
Kuku anayepaswa kuatamia anapaswa kuchunguzwa kwa makini ili kuhakikisha kwamba hana wadudu kama chawa na utitiri. Kuku huyo anapaswa kupewa mayai yasiyozidi 15 na yasiyopungua 12. Ni vizuri kufanya kazi hii ya kumwandaa kuku anayetaka kuatamia wakati wa usiku. Kiwango cha mayai anachopewa kuku hutegemea ukubwa wa kuku na kimo chake. Kuku mwenye umbo kubwa ana uwezo wa kuatamia mayai mengi kuliko kuku mwenye umbile dogo. Jambo la tano, kufuatilia maendeleo ya kuku na mayai. Kuku anayeatamia anapaswa kupewa maji na chakula cha kutosha kila siku. Kuku huyo anapaswa kusaidiwa kutoa mayai yaliyovunjika au yasiyo na uhai. Vilevile kuku huyo anapaswa kulindwa na wanyama wakali au wezi. Kuku huyo anapaswa kuatamia mayai kwa siku 21 kabla ya vifaranga kuanguliwa. Jambo la sita, kufanya uchunguzi wa mayai kabla ya kuanguliwa. Uchunguzi wa mayai unaweza kufanywa kwa kutumia taa au kifaa maalumu cha kuchunguza mayai. Uchunguzi huu unaweza kufanywa kuanzia siku ya 7 hadi 18 ya kuatamia. Uchunguzi huu unaweza kusaidia kubaini mayai yaliyo na uhai, mayai yaliyokufa, mayai yasiyo na kiini na mayai yaliyo na kiini kibovu. Mayai yasiyofaa yanapaswa kuondolewa kwenye kiota. Asante kwa kuwa nami hadi mwisho wa kipindi hiki na kwa kuwa umekuwa subscriber bora na kuzawadia kitabu cha ufugaji wa kuku kwa shilingi 1000 za Kitanzania tu. Ili kupata kitabu hicho, andika namba yako ya WhatsApp chini ya video hii, nami nitakutumia kitabu hicho kwa njia ya WhatsApp mara moja. Na papo hapo utaunganishwa kwenye grupu la WhatsApp bure. Ni bahati iliyoje! Tukutane tena kipindi kijacho. Kwa heri.